Hello, mambo vipi? This is Mr. Sabyy. Karibu katika darasa huru. Tupo katika episode nyingine na leo tumekuletea gari aina ya Nissan Dualis aka Nissan Qashqai. Nissan Dualis ni magari ya Kijapani ambayo yameanza kutengenezwa mnamo mwaka 2006 mpaka mnamo mwaka 2008, kwa maana ya kwamba first generation, na baada ya hapo walianza kutengeneza second generation ambayo waliipa jina la Nissan Qashqai. Kwa nini iliitwa Nissan Qashqai? Ungana na mimi. Usiache kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube, unaenda kwa jina la Mr. Sabyy. Pia usiache kunifollow katika ukurasa wangu wa Instagram Mr. Sabyy. This is Nissan Qashqai. Ndugu mtazamaji, magari ya Nissan Dualis yameanza kutengenezwa mnamo mwaka 2006 mpaka mwaka 2008 first generation, kisha wakaanza kutengeneza second generation. Lakini kipindi wanatengeneza magari haya walikuwa wameyapa majina mawili. Jina la kwanza ni Dualis, jina la pili ni Qashqai. Baada ya kuwa wameingiza katika soko, wakaja kugundua kuna baadhi ya nchi wanashindwa kutamka lile neno Qashqai, ila wanaweza kutamka neno Dualis. Kwa hiyo wakaanza kutengeneza production ya magari ya Dualis, wakawa wanayapeleka sehemu ambapo wanaweza kulitamka neno Dualis vizuri, na wale ambao wanaweza kulitamka neno Qashqai vizuri wakawa wanatengeneza production ya hiyo magari wanayapeleka kule. Kwa hiyo unapokutana na gari inayoitwa Nissan Dualis au Nissan Qashqai, ni gari moja ambayo imepewa majina mawili tofauti kwa sababu imeenda kuuzwa katika masoko mawili tofauti ya watu ambao wana pronunciation zinazotofautiana. Ndugu mtazamaji, hii ni gari ya kisasa, ni gari ya mwaka 2010 na imekuja ina detail nyingi za kuifanya gari iwe na muonekano mzuri kama ambavyo unaweza ukaiona. Cha kwanza kwenye side mirror yetu hapa, gari hii imekuja na tunaita side mirror winker hizi. Hizi zinamsaidia dereva ambaye yuko pembeni, anakuwa anaweza kuona kwamba huyu mtu wa huku anataka kuhamia upande huu au anataka kuhamia upande ule. Wakati mwingine mtu anaweza asiweze kuona side indicator hii hapa, lakini indicator hii hapa ikamfanya akaweza akaona. Kwa hiki ni kitu ambacho kinavutia kwenye gari kama ambavyo unaweza ukaona kioo chetu hapa. Lakini sio hivyo tu, gari yetu imekuja na chrome sehemu nyingi. Kwa mfano ukiangalia hapa chini na urembo wa chrome na kwenye upande wa mlango hapa. Na Nissan Dualis hizi zote zinakuja na headlight ambayo ni kubwa kama ambavyo unaweza ukaiona. Kwa hiyo inakuwezesha wewe kuweza kupata mwanga mkubwa usiku. Lakini pia show grill yake hapa ni chrome kama ambavyo unaweza ukaiona, kwa ni muonekano ambao unavutia, na pia imekuja na urembo ambao upo kwa chini ambao ni urembo wa chrome. Hii rangi tunaita chrome. Ukiangalia kwa mbele ni gari ambayo inavutia, inamfaa mwanamke na mfaa mwanaume. Lakini pia upande wa ulaji wa mafuta, gari hii haili mafuta sana, kwa sababu hii ni gari ambayo tunaita ni 2 liter, kwa maana ya kwamba ina cc 1990. Kwa hiyo ina uwezo wa kutembea kilomita 12 kwa kula lita moja. Na kama upo sehemu ambazo hazina foleni sana, gari hii inaweza ikatembea mpaka kilomita 14 kwa lita moja. Kwa hiyo unaweza kuona ni gari ambayo haili mafuta. Ndugu mtazamaji, naendelea kukuonesha details katika hii gari Nissan Dualis, Nissan Qashqai. Cha kwanza, gari yetu hapa imekuja na chrome hapa nyuma, lakini sio hivyo tu, imekuja na hiki kiwiko. Watu wengi hawajui hiki kiwiko kazi yake ni nini. Hiki kiwiko hapa, hii inatumika kama GPS katika nchi za wenzetu, lakini pia inatumika kama antenna. Kwa hiyo katika hii gari yetu hapa, hii hapa inatumika kama GPS, lakini pia inatumika kama antenna ya redio ya kawaida. Sio hayo tu, ukija katika hii gari yetu Nissan Dualis, Nissan Qashqai, imekuja ina bomba mbili hapa kama ambavyo unaweza ukaziona, kwa sababu hii hapa ni Sports Vision ya Nissan Dualis. Unaweza ukaona kwa hiki ni kitu ambacho kinaongeza mvuto au muonekano katika gari yetu kama ambavyo unaweza ukaona. Ndugu mtazamaji, hii ni Nissan Dualis Cross Rider. Ukiona gari inaitwa Cross Rider, maana yake ni Sports Vision ya Nissan Dualis, na ndio maana unaweza ukaona hapo katikati na bomba mbili. Kwa hiyo hii ni Sports Vision ya Nissan Dualis Cross Rider. Ndugu mtazamaji, hapa ni kwenye usukani wa Nissan Dualis. Cha kwanza, usukani huu ni multifunction, kwa maana ya kwamba unaweza ukacontrol baadhi ya mambo ukiwa katika usukani wako.
Unaweza ukaweka modi ambazo zitakuwa zina change katika screen hapa. Unaweza ukaunganisha simu yako kwa kupitia njia ya Bluetooth, lakini pia unaweza ukaongeza sauti na kupunguza ukiwa katika usukani pasipokuwa unahangaika huku kwenye redio. Lakini pia tukija katika muonekano wake wa ndani, ni gari ambayo ina muonekano huko so smooth, so simple, lakini classic. Ukiangalia kwenye siti zake ni siti ambazo zimekaa very standard. Ina sehemu hapa ya kuweka vitu tunaita cup holders, na sehemu ambazo unaweza ukaweka funguo kama hizi hapa. Ndugu mtazamaji, nataka nikuelezee kuhusiana na namna hii gari inavyowashwa na kuzimwa pamoja na features zingine ambazo zipo katika hii gari. Cha kwanza, hizi ni smart key zake, zipo tatu lakini zinatofautiana. Hii ya kwanza inakuwezesha wewe kuiwasha gari hata ukiwa upo nje. Hii iko connected na antenna ambayo ni ile pale. Kwa hiyo ukiwa upo nje hapa ina button ya start na ina button ya stop. So unaweza ukawasha gari yako ukiwa upo nje, ukawasha gari ikawaka, lakini pia ukazima ukiwa upo nje, haupo ndani ya gari. Lakini kama hii huna, unaweza ukaingia nazo hizi ndani ya gari, lakini huna haja ya kuzichomeka sehemu yoyote kama ambavyo ilivyo katika magari mengine. Hizi ukishaingia nazo tu, gari lina detect lenyewe kwamba funguo zipo ndani, na ukikanyaga breki ukiwasha kama ambavyo inaonekana hapa, tayari inakuwa imekwisha waka. Kwa hiyo hii funguo ili uweze kufanya hii system unatakiwa at least usiwe umezidi mita 3 ili gari iweze kuwaka. Hii inatakiwa isiwe mbali kwa umbali wa mita 3. Lakini hii feature ni moja ya feature ambayo ni nzuri sana, lakini haipo katika gari nyingi, ambayo inakuwezesha wewe kuweza kuiwasha gari yako ukiwa upo mbali. Kwa bahati mbaya au bahati nzuri, betri ya hii hapa imetuishia, lakini tungeweza kuwaonesha jinsi ambavyo unaweza ukawasha gari yako ukiwa upo nje kwa kupitia hii key fob. Hayo ndio ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Tulikuwa na Nissan Dualis ama Nissan Qashqai. Kwa wewe mteja ambaye unahitaji kuagiziwa gari kama hii Nissan Dualis au kwa gari yoyote, usisite kututafuta. Namba zetu zinapatikana chini kwenye maelezo. Pia usiache kusubscribe katika ukurasa wetu wa YouTube. Pia usiache kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram. Naitwa Mr. Sabyy na leo tulikuwa na Nissan Dualis, Nissan Qashqai.